Alex Simba na familia yako kwa ujumla, na Archbishop pamoja na watumishi wa Mungu wote na viongozi wetu wote, na sisi sote tumekuja kumsindikiza Mzee Konzolo. Mimi nina machache. Nilipata nafasi kwanza ya kwenda shule na Munyao, na ilikuwa ni Machakos School. Yeye alienda 1958 nikiwa miaka 4 na nikakuja baadaye. Tulifanya kazi pamoja na yeye kama mawaziri chini ya Mzee Kibaki, na nikajua kwamba huyu mzee, a very dignified man, a man of absolute integrity. Hata siku moja nikiwa Minister of Lands, alikuja akiwa amesumbuliwa kidogo na maofisa hapo chini, akaniambia kuna title yake anatafuta, na akaniambia niangalie iwe ni correct title, na tukakuta kwamba ni correct kwa sababu hakutaka kona kona, and that has been said even by Alex, and that's something that is great in this country of Kenya. Then he was very consistent, and I think the family imesema that consistency in love, in caring, in being a parent, a father, present father. That is consistency. He was consistent in terms of DP. Aliingia huko, akakwamia huko mpaka mwisho. Hata sijui kwa nini bendera ya DP haiko hapa. Justin Muturi. But that is consistency, even if one may not agree with the politics that he follow, disagree, but I like that consistency myself. He was consistency in terms of ABC from beginning kuendelea, and that is a great thing to actually do things in a consistent way. Where we met later was in the 90s, tulipokuwa tunatafuta katiba, na katika hizo tear gas, katika hizo mambo yote, yeye na Mzee Kibaki na wengine tukawa pamoja. And so one of the things tuna celebrate ni kwamba hii katiba imekuja, uhuru wa pili, alikuwa mmoja katika hawa wazee pamoja na vijana tukiutafuta. And I want to say he used to, every time I'm seeing him with Kibaki, every time I'm seeing him with Kibaki. Kwa hivyo alijua jinsi ya kutafutia mtu president mpaka mtu anapata. But he's not now around. He could be very useful going forward. So Onasie, to the leaders who are present here, kwamba both government and opposition, I now am a teacher and I work with young people and I listen to them. They are saying, both sides of the government, that they don't want Tanzania to happen in 2027. And it is the responsibility of both sides of leadership to make sure that that doesn't happen, because there has been a lot of cost in Tanzania kwa sababu ya mambo yale yametokea, vifo vingi, and 2024 kulikuwa na vifo hapa, 2025 also, and the young people are worried. Na nimi nkile kwasekana ningi nukite none sila nona kila kiao chovo na natungia Ngai muvea na wethia munao eselio obu no useo. Kwou Bishop, Archbishop ila wanena asya kana Mutua ila weta ma governor ni moka ninye noka mwambe kou ndunaweta. But twi Akamba tutikwenda twithwe twi nothu, twi Akamba twithwe two vamwe nundu Ngai nowe wisi uni kukethwa kwili ata. Asanteni.
Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much. A true gentleman, barely 3.